مباركا فيه، والصلاة والسلام على النبي الأمين سيدنا محمد أبا القاسم، صلوات ربي وسلام إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, lakini pia namtakia rehema nyingi sana kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, neno langu la kusema ni kuhusiana na baba. Rafiki yangu Hassan Wina amefiliwa na mzee wake, lakini anapokufa mzee kuna vitu vingi sana vinakuwa vimeondoka. Mojawapo inakuwa ni nuru, inakuwa imekuondokea. Kila mtu kuna wakati unakuwa unavurugwa, unahitaji upate mtu wa kukuelekeza na kukufahamisha njia gani utatumia ili uweze kukwamuka. Sasa kwenye maisha yoyote, ndugu zangu, tunapoishi, mtu wa kwanza kabisa ambaye anakutengenezea mipango ya maisha yako ni baba yako. Yaani baba ndiyo mtu ambaye atakupa mbinu namna gani unaweza kuishi katika maisha. Na mara nyingi mimi huwa ninasema tupo kwenye dunia ya sasa. Mimi huwa mara nyingi nasema na vijana wenzangu, vijana wenzangu, tupo kwenye dunia ya sasa, dunia ambayo mzee wako anapoondoka, maanake kuna vitu vingi sana unakuwa umevikosa. Lau kama ulikuwa umekaa naye vizuri na ukachukua madini kutoka kwake, yatakufaa sana katika maisha ya sasa ambayo tuliyokuwa nayo. Maisha ya sasa yana changamoto za hali ya juu sana. Sasa hizi changamoto ambazo zinazotokea, unapokuwa umetatizika, umeshikwa na jambo ambalo huna wa kumweleza isipokuwa unatakiwa umueleze baba au umueleze yule ambaye anafanana na daraja ya baba. Nani anafanana na daraja ya baba? Ikiwa ni yule ambaye aliyekusomesha, ambaye ni mwalimu wako, basi naye atachukua nafasi ya kuwa naye ni baba katika maisha yako. Lakini baba yako anapokuwepo, manake baba anajua uchungu wa mwanaye na anajua namna gani atapata faida kupitia mwanaye, lau kama mtoto wake akinyooka katika utaratibu ulikuwa mzuri sana. Ijapokuwa wakati mwingine tuna mababa zetu wa mjini, lakini baba kiasli ndiyo mtengenezaji wa mifumo sahihi sana katika maisha yako. Leo tunamuona Hassan huyu Wina, manake amefungamana na watu wengi sana, lakini alikuwa akikaa sana na mzee wake kuchukua mawili matatu, kwa sababu mimi kadri nilivyomfahamu Wina Hassan ni kijana ambaye kokote unaweza ukakaa naye na maisha yakaendelea, na hayo ndiyo maisha sahihi ya kijana ambaye anahitajika. Leo kuna watu sampuli tofauti, na ifikie wakati familia na ndugu kidogo muone Hassan Wina ndiyo huyu, manake mbona ana watu sampuli tofauti, na ndiyo Hassan Wina ambaye ametengenezwa na mzee Said Abdallah. Alipomtengeneza maana yake akatengeneza network ya watu wengi, katengeneza connection na watu tofauti, watu ambao leo ndio wamekuja kwa ajili yake, lakini asili ni baba ambaye mzee Said ndio asili ya kila kitu. Nimalize maneno yangu kwa kusema Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
mmoja katika tarehe ya historia ya Bwana Mtume inaonyesha hivi: alipokuwa na umri wa miaka 13 akiwa na ami yake, baba yake mkubwa. Baba mkubwa huyu kiasili kwao ni watu wa kibiashara.
Makuraishi Waarabu asili yao ni masala ya kibiashara. Mzee akaona ngoja nimtengeneze huyu kijana katika masala ya kibiashara ambaye Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namfunza jambo litakuja kumfaa katika maisha yake ya kesho na kesho kutwa. Mzee akatoka naye Maka akaelekea naye katika ardhi ya Sham. Yote anakwenda kumtengenezea mipango ya maisha ya baadaye. Huyu ndiyo baba ambaye anamuandaa mtoto wake kesho na kesho kutwa aje kuwa kiongozi katika maisha yake, ajiongoze mwenyewe. Na kweli usione yule Bi Khadija ule mtume alimpata kiwepesi wepesi. Na hapa kuna vijana mara nyingi huwa tunasema kutokana na dunia tuliyokuwa nayo hivi sasa, unataka mshangazi ili ustarehe kwenye maisha, ili upate raha ya maisha. Kazi yako wewe ni ganda la ndizi, unasereheka tu. Na wengine hutokea wakasema, ah, tumepata sunna ya mtume bwana. Mtume si alimwoa mama Khadija, alikuwa na hela, kwa hiyo na mimi naitaka sunna hiyo. Una chochote isipokuwa wewe kazi yako ni kunywa kasusu tu, ushughuliki na jambo lolote. Wewe huna mpango wowote, mpango wako ni huo. Sallu ala nabi. Mtazame sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad alipopikwa vizuri kwenye masala ya kibiashara, alipokuja kukutana na mama Khadija, na mama Khadija baada ya kusikia habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaitazama profile yake akasema, huyu ananifaa. Na kweli alipokwenda naye kwenye masala ya kibiashara, anakuta mtu huyu, mbona jambo hili analijua? Kumbe alitengenezewa mipango mizuri na familia yake na baba yake. Mwisho wa siku Khadija mwenyewe akasema, bwana, unanifaa kuwa mume, hizi mali zote simamia wewe. Ewe kijana unaitaka mshangazi leo ukipewa mzigo utafikisha? Kawarira min fidda, ukipewa duka ndio upewe wewe, au ndio utapinduka, utakuwa umetafuta mpango wako wa kando na pia ili usereleke. Sio sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baba ni mtu wa mipango katika maisha yetu. Baba anapoondoka nuru inakuwa imeondoka, lakini na wewe sasa ushakuwa baba. Hassan Wina, ndugu yangu, sasa ushakuwa baba, yani sasa ndiyo baba. Na ili uwe baba, manake kaka baba ni majukumu, ni kukubali majukumu, ndio ubaba wenyewe na ndio uhalisia wenyewe. Vijana wa leo, ndugu zangu, wanaume wa leo tunakimbia majukumu. Ndio maana wakati mwingine hawa upande wa pili maneno yanawatoka sana. Wakati mwingine ukiwaambia masingo madha wananuna, wanakasirika, wanakwambia baba yenyewe kanikimbia, ale mtoto ale nini. Kumbe wakati mwingine tatizo ni sisi, ushajigarambua wewe unakimbia. Sasa tusiwe watu wa staili hiyo, inatakiwa tusimame katika majukumu yetu, lakini asili kubwa sana ni baba pale ambapo anapokutengeneza katika mfumo uliokuwa mzuri sana. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, lakini pia nimshukuru ndugu yangu Hassan Wina. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu akupe subra, lakini pia Mwenyezi Mungu akuimarishe katika kufanya yale ambayo yalikuwa kheri. Tumekutana katika kheri na tunaendelea katika kheri, kwa sababu neno letu ni weledi. Bila shaka Mwenyezi Mungu atujalie. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.